Spoti hilo kurasa za nyuma ama ya nyuma ya gazeti la Mwanaspoti mezisikia ndugu zangu, anaenda bwana Feitoto anaondoka bwana Tanzania, anaenda zake Ufaransa kujaribu nafasi yake.
Mimi ndo unanipa hapa ndani ya namba 10 hiyo. Nakwenda wapi huyu? Faransa ile ile ya kina Zidane walipotoka kule.
Ile ile ambayo mlisema Tanzania hakuna mchezaji anaweza kucheza ligi 1 wala ligi 2, yeye anaenda kujaribu nafasi yake Ufaransa.
Anaenda kucheza na kina Messi.
Ala.
Jambo zuri.
Na ni Ufaransa hii hii.
Kaka, Ufaransa ni moja tu duniani.
Ya Paris,
Anaenda Ufaransa.
Ah.
Ufaransa ya Paris.
Una wasiwasi na kiwango chake Ufaransa acheze?
Hapana shaka.
Ukiniuliza mimi nina wasiwasi na ukitaka niwe mkweli nitasema ndio.
Kwamba hana uwezo huo.
Sawa? Yes, na sio yes, sidhani kwa sasa kwenye ligi yetu kama tuna mchezaji mwenye quality ya kwenda kucheza Le Championnat, ligi kuu nchini Ufaransa moja kwa moja kutoka Tanzania. Sio tu Faisal Salum. Sidhani kama kuna mchezaji yoyote awe mzawa au wa kigeni ambaye anacheza ligi kuu Tanzania bara kwa sasa mwenye uwezo wa kwenda moja kwa moja kutoka hapa kwetu kwenda kucheza Le Championnat.
Kwenye nchi hii
Sidhani kama tuna quality hiyo. Inaweza ikatokea Wafaransa wakamtaka Faisal Salum, lakini kwa jicho la kwangu simuoni mchezaji mwenye quality hiyo ya kwenda moja kwa moja Ufaransa.
Au kama akienda inabidi msimu mzima ule kwanza awe anatengenezwa. Angalia, kwa sababu amezungumza kiwango, ndio maana nakubaliana nayo maelezo yako. Unapozungumza swala kiwango ni habari nyingine kabisa. Kwa hiyo inabidi yani msimu mzima awe
Ndio nilikuwa nauliza ni Ufaransa hii hii.
Ufaransa hii.
Ah, sawa.
Tetesi za usajili mnuko nazo zimeendelea kuandikwa kwenye gazeti la Championi. Mashine mbili za kazi Simba zimerejea. Yanga yashusha mbadala wa Feitoto kama ambavyo umeona.